Uwekaji saini kati ya serikali ya Zanzibar na kampuni ya OIA kutoka Oman kwa ujenzi wa bandari na mji mpya wa Mangapwani umeelezwa utafungua fursa za ajira kwa wananchi, hasa vijana, sambamba na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa Zanzibar, hali ambayo itaifanya Zanzibar kufikia malengo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshuhudia uwekaji wa saini wa mradi huu, huku akitanabahisha namna ya utekelezaji wa mradi na mafanikio yatakayofikiwa endapo mradi utakwenda kama ulivyotarajiwa.
Sasa tumeanza safari yetu, safari ya kuijenga Zanzibar, na tunaanza na bandari kwa sababu bandari ndio uchumi wa Zanzibar. Na kama mlivyosikia, bandari hii haitokuwa bandari ya terminal moja tu ya makontena, hapana. Itakuwa bandari yenye terminal nyingi: kontena, eneo la uvuvi, eneo la mafuta na gesi, eneo la chelezo la kufanyia matengenezo ya meli na kadhalika. Kwa hivyo tunazungumzia bandari kubwa sana.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Kazi na Uwekezaji, Mudrik Ramadhan Soraga amesema fursa hiyo itasimamiwa vilivyo ili kuhakikisha mradi unafanyika kwa ufanisi na kumalizika kwa muda uliopangwa, akiamini mafanikio makubwa ya kiuchumi kwa Zanzibar yatafikiwa kwa kufungua milango ya wawekezaji nchini.
Bandari hii tunatarajia kwamba itazidi kufungua milango ya uchumi na uwekezaji kwa Zanzibar na itaendelea kuvuta wawekezaji wengi zaidi. Naamini leo hii nikiwa kama waziri wa uwekezaji, tapokea simu nyingi zaidi, tapokea barua nyingi zaidi za wadau mbalimbali ambao watakuwa wanaomba tayari hata kupatiwa nafasi katika eneo hilo kwa ajili ya kuja kuweka uwekezaji.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmudu anasema sasa ni wakati wa vijana kuchangamkia fursa na wasibaki kama watazamaji. Hapa anawaasa kujiendeleza kielimu ili wakihitajika waweze kufikia viwango vya kuingia katika fursa za ajira, huku mkurugenzi wa uwekezaji kutoka Mamlaka ya Uwekezaji na Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA, Sharif A. Sharifu akiahidi kusimamia vyema kila mwekezaji atakayeingia nchini kwa lengo la kuwekeza.
Kwa wale ambao watakuwa tayari wanayo elimu hivi sasa, wasiwe na ule utamaduni tuliotoka nao huko nyuma kwamba vijana wa Zanzibar tunatajwa ni wavivu. Maana sasa hivi mambo tunayasema kwa uwazi, tunatajwa kuwa ni wavivu, hatupendi kufanya kazi. Wapende kufanya kazi ili wawe ni sehemu ya washiriki wazuri katika mchakato huu.
Sisi kama mamlaka ya uwekezaji tuna fursa kubwa tu za kuwasaidia hawa watu wa miradi midogo midogo, kwa maana SMEs, entrepreneurs ambao ndo kwanza wanajianza anza. Kwa hivyo wanaweza kajikusanya wakawa kitu kimoja, wakatafuta mitaji yao, basi tukawaongoza tukaunganisha na hawa wawekezaji wakubwa ili na wao waweze kufaidika katika swala zima hili la mradi ambao unakuja pale.
Mkataba na saini tayari vimeshasainiwa. Kinachoendelea hapa ni hatua ya utekelezaji na ujenzi wa bandari katika eneo la Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.